Mambo vipi? Nimeamua nikusogezee muonekano mpya wa HARMONIZE, na sio muonekano mpya by the way sana kivile. Yani tunaweza tukasema tu ya kwamba ni muonekano baada ya yeye kuweza kuachia ngoma #MandaKiwe Remix official video. Sasa kiukweli amekuwa habari mjini, yani HARMONIZE amenoga baada ya kuweza kutupostia zile picha sasa kwenye page yake ya Instagram. Na si hatukuwa kinyonge, tukapata fursa ya kuzichukua na kuzitengenezea mastori tuzichambue, by the way tuzungumze mambo mengi. Sasa mimi nataka nikuchambulie kuanzia picha ya kwanza mpaka ya mwisho, lakini before that ningetamani comment yako uzungumze kuhusiana na hizi picha za HARMONIZE, mikao tofauti tofauti, lakini pia na viashiria alivyokuwa anavitumia kwa kutumia vidole. Picha ya kwanza kabisa kuiposti tunaianza kuichambua ni ile ambayo amekaa huku kuna mdada wa kwanza na mdada wa pili, ambako HARMONIZE akatuonyeshea kidole cha kati. Swali ni je, kidole cha kati kina maana gani? Nahitaji jibu lako kupitia hiyo picha ya HARMONIZE ya kwanza kabisa ambao pia unazidi kuenjoy kwenye screen yako. Haya, picha ya pili HARMONIZE akatupostia tu ya kawaida ile ambayo tumeizoea normally, ambayo ameshikilia zake bwana kama anakunywa kinywaji fulani. Ya tatu ni wakati akiwa chini ambako anajimwaga mwaga ama anajimwaya mwaya na mziki mzito ambao ulikuwa unasababishwa na DJ Opza mwenyewe, alafu Leon Lee akawa kama design fulani hivi anamshangaa anamwambia yes baba, let's do it. Alikuwa anatuonyesha maajabu yake ambayo anayaweza kwenye industry. Lakini nyingine ambayo ni ya nne ilikuwa ni Nomo ambayo alikuwa anashangaa akawa anatuonyesha cheni zake, lakini pia saa, akatuonyesha na mkufu ambao wanao, akatuonyesha pia na zile pete zake mbili, akatuonyesha miwani yake fulani hivi so classic, muonekano pia wa nywele, tukawa tunaenjoy pia na tattoo ya shingoni na tattoo pia ya mkono wake, tunazungumzia mkono wa kushoto. Akuishia hapo, akaja nyingine akawa anatuonyesha kwamba walikuwa wanatupia pia vinywaji, hawakuwa kinyonge, ambako alikuwa anaperuzi peruzi mitandaoni, kashikilia simu yake, lakini ametupia sasa muonekano fulani hivi, akatuonyesha tattoo ambayo ni ya mtoto wake Zuleka kwenye mkono wake wa kulia kwa juu hapa hivi kwenye bega. Baada ya hapo akuishia hapo, akaja tena akatuonyesha muonekano akiwa studio tena, na hisi hapa maybe zilikuwa ni short short tu za ngoma tofauti tofauti ambazo yeye alikuwa anaendelea kuzitengeneza, lakini tunajua kabisa kwamba alikuwa ameshamaliza audio ya Manda Kiwe Remix long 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 time ago. So hakuishia hapo, akaja tena akatupostia nyingine akiwa amekaa pia kwenye lile sofa fulani hivi, alafu wale wadada wakawa hawapo, unaona yani kama wamekatwa. Lakini nyingine akawa na shirt kawaida kutuonyesha namna gani ambavyo alikuwa yuko na good time, picha mbalimbali akiwa na wana pamoja na DJ Opza mwenyewe, Country Wizzy, wana kibao by the way. Haya yote ni ili kukamilisha ile ngoma hashtag official video ya Manda Kiwe Remix, ambako mimi nimekusogezea na nimekueleza kuhusiana na muonekano mpya wa HARMONIZE, ambako pia yeye mwenyewe ameappreciate kupitia page yake ya Instagram. Nimekusogezea kukueleza ni namna gani ambavyo ameamua kushare na sisi muonekano, lakini pia tukumbuke tu HARMONIZE bado hajafuta tattoo ya Sara. Hii inazidi kukumbusha ili uweze kuelewa kitu kuhusiana na HARMONIZE pamoja na Kajala, lakini kuhusiana pia na HARMONIZE pamoja na bidada Sara. Yani ile tattoo ya Sara kwenye mkono wake hajaifuta kabisa, na unaweza ukaiona kwa umakini sana ukipitia picha ambayo aliweza kupakia. Tunaweza tukasema ni picha ya nne kutoka picha ya mwisho kuipakia kwenye Instagram page yake, utaona kwenye mkono wake wa kulia tattoo ya Sara still bado ipo kwenye mkono wake, yani hajaifuta, hajaichafua, hajaongeza ya tattoo, ameipa respect, ambako ni tofauti na tattoo ambayo aliweza kuchora wakati akiwa penzini na Kajala, ambako yeye aliweza kuandika zake K, lakini at the end of the day akaibadilisha ikawa Kondegang. Tunazidi kuexperience vitu vingi kutoka kwa HARMONIZE, tunazidi kuona vitu vingi sana kwenye maisha yake, lakini kitu ambacho kikubwa watu wengi wanakisubiria, wanasubiri kuona tour yake ya kule nchini Marekani itakuwaje, USA kule, mizunguko yote ambayo ataifanya kwa kipindi hiki kuanzia cha mwezi wa 8 mpaka wa 11, lakini pia mwezi wa 10 pale tarehe 1 tunajua atakuwa basi ana ile moja kati ya live concert ambako yeye ndiye aliibuka kama kidedea hivi kutoka kwenye listi ya wengi ambao walikuwemo kwenye ile listi ya ile live concert kutoka Tanzania. Basi mwakilishi akaweza kuibuka HARMONIZE baada ya kura nyingi sana za wana. Mambo yanazidi kuwa mengi, nikukumbushe tu kwamba Manda Kiwe pia Remix official video inazidi kufanya vizuri, ambako right now imekimbiza na inazidi kukimbiza kufikisha mpaka viewers milioni 2 kasoro. Last time nilivyocheck ilikuwa iko milioni 1 Moja laki nane na usheushe huko. So mpaka sasa hivi, kwa sababu time has gone, mimi nimecheki mida fulani hivi ya afternoon, so mpaka sasa hivi tunaweza tukasema ya kwamba inakaribia kugonga 2 million viewers, ambako bado hata haijamaliza a week. What guess ikimaliza ya wiki itakuwaje? Yani wiki mbili, unaona eh? Ama wiki tu ikakata itakuwaje? Sisi tunaendelea kutazama tuone mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye industry, tuone itakuwaje. Watu wanauliza why always Konde Boy, tunaomba wasanii wapya, unaona eh? Yani watu wanauliza hivyo, ni kwa nini, kwa nini anakuwa anafanya hivi, kwa nini hivi, kwa nini hivi Konde Boy? Kwa sababu tumeona wasanii waliopo, kwa mfano Diamond Platnumz, Rayvanny, kina Jux, kina Zuchu, Mbosso, Rayvanny, kina Darasa, unaona eh, kina wengine wengi ambao wako kwenye chat, kina Marioo na wengine wengi, ni kwamba tunawasubiria pia nao wafanye vizuri ili tuje tena tuanze kuzungumza kitu kuhusiana nao. We know watu wengi sana wanasubiri for the biggest album kutoka kwa wasanii watatu Diamond, Harmonize pamoja na King Kiba, yani King wa mziki mwenyewe mfalme. Sasa tunasubiri High School the album kutoka kwa Harmonize, the biggest album in Africa, kwa sababu watu wengi wanaisubiri, request zimekuwa nyingi na mashabiki wakionyesha hamu ya kuisubiria hiyo album mjini, lakini pia tunaisubiria pia ngoma ya kwake ambayo amesema ata drop before album, yani kwamba one extra, unaona hit ambayo ataitoa kabla ya albamu yake. Alisema hivi Harmonize, "I'm extra ready for my last song before the album, who is ready?" Aliuliza kupitia Instagram page yake, ambako comments zilikuwa ni nyingi sana, lakini pia watu wengi wakalikes wakimaanisha ya kwamba they are waiting na wanahitaji kiukweli kusikia extra last song before his album, na kila mmoja yuko ready for hiyo hit song ambayo yeye anazidi kutupromise. Lakini pia katika moja kati ya chart na EP ambazo Tanzania zimesikilizwa zaidi Audiomack, kuna Harmonize ambako amesikilizwa mara milioni 13. Stream ya Diamond Platnumz Boy from Tandale 11.6 million, Rayvanny Sound from Africa 11.1 milioni, The Album Love Album 10.6 milioni kutoka kwa Jux, Zuchu I am Zuchu EP 9 milioni point 12, alafu Mbosso kuna Definition of Love ni milioni 9.9, alafu Rayvanny Flowers EP milioni 4.40, Darasa Slave Becomes a King ni milioni 4.32, lakini Lala Salama milioni 3.38 kutoka kwa Diamond Platnumz. Alafu tunamalizia na Money Mondays ya bidada ambaye amequit kwenye industry ambaye ni V Money milioni 3.23. Hapa tunasema Harmonize ndo kidogo yuko juu kuliko wengine wote, so let's wait and see tuone kati ya King Kiba, Diamond Platnumz lakini na Harmonize baada ya kudondosha hizo albamu yao, nani atafanya the best kuliko mwenzake kwenye industry. We can't wait to see, na kila mmoja anasubiri mengi zaidi. Mimi ni Satina wako Aniana, hakikisha una subscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye.